Dozen Selection.
Get to know kupitia Dozen Selection. By the way, tuna mastori mengi sana na siku ya leo kama kawaida mimi nakuletea hizi kutokea kwenye Entertainment Infos Tanzania, na story kubwa sana kumuhusu Hamisa Mobetto, na unafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Rick Ross Rose kutokea pande za Marekani akihusishwa kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, mrembo huyo hapa kutokea Tanzania. Sasa story kubwa bwana, Hamisa Mobetto amefunguka mengi kuhusiana na ukaribu wake na Rick Ross, lakini pia ameelezea safari yake ya kutoka Bongo kwenda Marekani kufanya matangazo ya Belaire na vitu kama hivyo na mambo mengi zaidi kutokea Unyamwezini. Umeelewa bwana? Kama ina sound poa hivi kwa Hamisa Mobetto, unaona namna ambavyo anatengeneza deals, anapata mikwanja na vitu kama hivyo. Lakini mambo mengi zaidi amezungumza Hamisa Mobetto kupitia kwenye interview na akisema kwamba Rick Ross amemwambia amtafutie nyumba Tanzania. Sasa hii imekuwa ni story kubwa sana kwa sababu tukimnukuu Hamisa anazungumza, anasema nilimwambia Rick Ross alete ng'ombe nyumbani kama anataka niwe wake, akasema ataleta bulls, lakini pia amesema nimtafutie nyumba na atatamani kuja kuinvest Tanzania. Sasa hii imekuwa kama good news hivi kwa sababu unafahamu tuko kwenye msimu wa Royal Tour na watu wengi wanatakiwa wafike Tanzania kwa sababu sisi tuna vitu vingi, tuna vivutio vingi, na iliwahi kutokea pia Rick Ross akamention mlima Kilimanjaro na akasema kwamba siku moja atakuja Tanzania kwa ajili ya kuupanda na vitu kama hizo. So Hamisa Mobetto ameenda mbali na ametusanua kuhusiana na long plan za kwake Rick Ross kuja Bongo kuinvest, lakini pia kuishi, ikiwezekana pia kumoa Hamisa Mobetto. Hii hapa ni Get to Know kupitia Dozen Selection. Mimi naitwa Daboy. Unaweza kanicheck kupitia Instagram kama daboy_official, utakuwa umetisha kinoma. Lakini pia kwa wale ambao wako YouTube unaweza kaingia pale Dozen Selection, usisahau kusubscribe, una like na kucomment, lakini pia usisahau kushare na washikaji, au sio? Hii hapa ni Dozen Selection.